Na wenyewe Young African wanasema kwamba huu ni mwezi wa kwenda kufunga midomo. Wameanza leo ikiwa ni mwezi wa 10 na tarehe 19 mnakutana nao katika senior team. Je, lengo lao linakwenda kutimia la kuwafunga midomo? Kwa sababu mmeanza vizuri kwenye ligi, mechi 4 tayari mmeshinda, lakini mechi inayofuata alafu inayofuata tena mnakutana nao.
Ni maneno tu. Waswahili wanasema siku zote mdomo nyumba ya maneno. Wana haki ya kuzungumza kwa sababu tayari wameshapata nini? Matokeo. Lakini nenda kaulize historia halisi ya Simba Queens na Yanga Princess. Mechi 10 leo hii ya 10 tunacheza. Kwenye mechi 10 wamekuja kuini mechi 2. Waswahili wanasema huwa msemo sipendi kutumia, wanasema kipofu kaona nini? Mwezi. Jaribu kufikiria, lete akili ya kawaida, miaka 20 kipofu hajauona mwezi, alafu kipofu anakuja kuona kumbe ule mwezi, furaha yake inakuwaje? Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuachia tu waendelee kuzungumza. Lakini kama nilivyozungumza awali, hii sio ligi. Tunakwenda kuanza ligi. Na washukuru sana, vibali vilichelewa. Wachezaji wetu kipindi cha kwanza kama mliona mwalimu alifanya sabu. Tatizo kubwa ambalo Watanzania walikuwa walijui pamoja na wanasimba, vibali vya wachezaji wa Simba vilifanyaje? Vilichelewa. Process ilishindwa kukamilika mapema. Na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji walitumika hawakuwa katika mpango kazi wa mwalimu kuwatumia kwenye mechi ya leo. Unajua Blazo, unapoingia kwenye swala la football, mwalimu anatengeneza mpango kazi katika mechi ijayo, anaangalia jeshi hili ndio ambayo nitakafanyaje? Nitakayotumia. Kwa ghafla, kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, anakuja kuambiwa mpango kazi wako utashindikana kwa sababu wachezaji au unatakiwa kuwatumia, huwezi kuwatumia kwa sababu taratibu hazijafanyaje? Haijakamilika. Waende kule kushukuru sana. Lakini waamini tutakutana. Wachezaji tayari wako vizuri. Wachezaji tayari watakuwa sawa sawa. Vibali vitakuwa vimefanyaje? Vimekamilika. Sisi kama mabingwa, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kutetea ubingwa wetu.
Turejee kwenye senior team sasa. Tarehe 19 mnakutana na Young African. Wamewafunga michezo mitatu mfululizo. Hii ni aghalabu sana kutokea kwenye dabi yetu ya Tanzania, mara tatu mfululizo, na wenyewe wanatamba kusema kwamba mmebaki kuwa watani na sio wapinzani tena. Nini unazungumza kuelekea mechi hiyo?
Yaani niseme nitakujibu kwa sababu mwanangu sina namna. Lakini sikutamani kulijibu hili swali. Leo waandishi mnakimbilia tarehe 19, mjui kwamba tarehe kesho kutwa Simba anacheza katika uwanja wa KMC dhidi ya Coastal Union. Mnatashaulisha hiyo mechi tuisahau, si ndio? Focus yetu, timing yetu ibaki tarehe 19 ili tarehe 4 azma yule jamaa yenu sende kutimia Simba kushinda mechi 5 mfululizo, si ndio? Tuizungumzie mechi ya Simba na Coastal Union. Tukimaliza hiyo tutakutana, tutahojiana tarehe 19.
It's obvious kwamba Coast mara nyingi mnakuwa ni underdog.
Nasema hatuizungumzii tarehe 19. Hatuna sababu ya kuruka kijiji. Tunakwenda kijiji kwa kijiji. Tunakwenda hatua kwa hatua. Tuzungumzie mechi ya Simba na Coast. Mbona mnakimbilia tarehe 19, mna nini?
Haya, mechi 4 mfululizo.
Tarehe 19 blaza itafika. Elie Mpanzu kama unataka kumuona utamuona. Kiboneni ukitaka kumuenjoy utafanyaje? Utaenjoy. Lakini tuna shughuli hapa siku ya
Wacheze hiyo mechi.
Nyinyi mchaamua asicheze.
Hapana, sasa yameingia wakati dirisha limeshafungwa.
Kama dirisha limefungwa Simba amemsajili au kumsajili?
Simba wamemsajili baada ya dirisha kufungwa.
Kwa hiyo kumbe unaweza kumsajili mchezaji hata dirisha?
Anasema anajua ina
Madhumuni ya mchezaji unapomsajili ni nini?
mtumie.
Simba tutamtumia Eric Mpanzu kwa mujibu wa kanuni, lakini sio matakwa yenu nyinyi waandishi wa habari. Kwa mujibu wa kanuni, nendeni mkasome kanuni waandishi. Mbona mnakuwa nyinyi wagumu kwenda kusoma kanuni? Kasomeni ibara 66 kifungu kidogo cha pili.
Kinasema.
Kasome. Nataka nikupe yote faida shehe.
Okay, tuzungumzie hapo hapo kwa Elia Mpanzu. Nilikuwa nazungumza na mwalimu pale, akasema kwamba ni mchezaji ambaye alienda Ubelgiji kufanya mazoezi lakini akafeli. Hakuna mkongo.
Usiendelee sana, nenda mwambie mwalimu Baleke alikwenda alifeli. Yuko wapi leo, anacheza timu gani? Hivi nyinyi waandishi kabisa mna experience kubwa, mna uelewa mkubwa, mnaenda kumhoji yule kizuruhuda kisha tamtaa yule. Nyinyi mmemuuliza swala la Baleke. Baleke alifaulu alikokwenda?
Magoli kadhaa.
Nasema alifaulu au alifeli? Kilichomrudisha nini? Alafu wewe unamwekea maiki anadanganya umma, mnakubali kuwapotosha. Lokoma, nyinyi ni watu ambao mko standard kwenye habari. Kuna muda lazima mmcrash mtu. Msiwachie yule kishata mtaa yule kizuruda anaongea tu, kibwengo tu yule. Nyinyi mmemuuliza kuhusu swala la Baleke. Hamjui kama Baleke alifeli alikokwenda? Tena Baleke sio huko tu, hata Yanga yenyewe kafeli. Wale akina Dosa wanatapeliwa kila siku, walipe nini? Walipe kadi. Kadi zote hela anapewa Baleke. Analipwa zaidi ya milioni 28 anaichezea Yanga. Kazungumzia hilo. Yuko mchezaji Yanga analipwa milioni 20 kila dakika, kila mwezi analipwa milioni 20. Huyo mchezaji kafaulu kafeli? Mmemuuliza hayo? Guys, mmeuliza?
Kwa nini nakuja kuuliza mimi swala la Mpanzu?
Mpanzu kwa sababu kisheria
Au ndo wale ambao muko katika ile kutengeneza propaganda ili kuhakikisha mnatoa kwenye reli? Hamtutoi kwenye reli. Mwaka huu ubaya ubwela.
kwa njia yoyote,
Tutachimba mkichimba, tutaruka mkiruka, tutafukia mkifukia.
kwa njia yoyote ile.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu. Tuko vizuri. Wewe ni Kisugu sasa hivi mimi naulambia nagonga vyombo, nilikuwa hivi hivi.
Sababu jana bwana nilikuwa naangalia mechi ya Fountain Gate na Kagera. Kuna penalty moja ilitolewa ambayo wanavyosema watu ili trend sana, nafikiri kila mtu aliona kwamba sio penalty. Lakini nilipojaribu kusoma comment, kila mtu alikuwa anasema Simba effect. Yaani kwamba Simba ndio wamesababisha marefa wao wanafanya hivyo kutokana na ile tukio ambalo lilitokea kwenye mechi yenu dhidi ya Dodoma.
Urefali ni utaaluma. Watu wamekwenda kusomea hizi kanuni na kwenda kuamua. Tuheshimu taaluma za watu. Leo hii dereva wa daladala anakaa kwa watu anasema ile sio penalty. Taaluma ya mpira hajawahi kucheza wala kugusa jamaa. Anakuja yule kisata mtaki zuruda sijui mnamuita mwalimu Yanga, ile sio penalty. Una taaluma hiyo brother? Wao wanahisi penalty mtu kichafanywa tu faulo, mpira sijui beki akiugusa, contract yoyote ambayo itakayofanyika kwa mujibu wa taratibu ukatumia nguvu hiyo inakuwa nini? Faulo. Waombolezaji watapiga kelele. Waombolezaji watalia sana. Maiti ishakufa na ishazikwa. Kelele hazitasaidia shehe. Tumsifie sana, tumpongeze sana mwamuzi Mdoe. Kijana yule amekwenda kutafsiri kanuni sahihi za mpira wa miguu. Mimi naamini kwa ubora aliyokuwa nao Mdoe, kwa kazi kubwa aliyofanya, inshallah kwa Mwenyezi Mungu atafika mbali. Kwa sababu anakwenda kusimamia kanuni na anakwenda kutekeleza kile ambacho alichojifunza. Swala la hawa kuongea lisikusumbue, ndio maisha yao. Bila ya kuongea hawa hawali. Guys, tuna pointi ngapi Simba? Tuna goli ngapi Simba? 10. Unapunguza. Tumesharuhusu goli. She. Tuna jambo mwaka huu. Na kuna muda. Amini ninachokuambia Lokoma, mtakuwa mashahidi. Muda si mrefu Mungu atawapa ugonjwa wa mabubu wote watakuwa waongei.
Hawa kina mwalimu sasa.
Hey! Kwa sababu washaanza kelele kelele, mara sauti imekauka, sauti imekata, wataongea? Wewe unapiga kelele sio penalty, Ateba kaeka nyavuni, lete kati, biashara imekwenda. Asalamu alaykum. Niwashukuru sana waandishi wa habari, kazi kubwa hususan Lokoma TV. Ameanza mazoezi mwamba. Huyo hapa sisi nakwambia Eric Mpanzu shehe. Pila unaongozwa na kanuni. Asante sana, niwashukuru sana.